Tottenham Hotspur watakuwa wakicheza na Olympiacos katika kundi B, na Tottenham wakishinda katika huu mchezo moja kwa moja atapata fursa ya kuweza kuelekea katika hatua ya 16 bora katika michuano ya UEFA Champions League. Ni mchezo mkubwa sana kwa Jose Mourinho. Ameweza kuchukua mikoba ya Mauricio Pochettino aliweza kuondoshwa katika kikosi hicho. Tottenham wamekutana na Olympiacos mara tatu katika mashindano yote, wakishinda mchezo mmoja na kwenda sare katika mchezo mmoja na wameweza kupoteza mchezo mmoja. Draw aliyoipata ni katika msimu huu wa UEFA Champions League kwenye mchezo wa match day 1 katika kundi lao ambapo Spurs walitangulia kufunga magoli mawili kisha Olympiacos wakaja kusawazisha. Spurs hawajafungwa na timu za Ugiriki katika michezo mitano ya mwisho walizocheza, wameshinda michezo mitatu na kwenda sare katika michezo miwili. Olympiacos wamepoteza game moja tu ya ugenini dhidi ya Tottenham, walifungwa goli 4-0, ilikuwa mwaka 1977 katika UEFA Cup. Hata hivyo Olympiacos wameshinda mechi moja tu kati ya 14 walizocheza ugenini dhidi ya timu ambazo zinatoka katika nchi ya England, wakidraw michezo miwili na kuweza kupoteza michezo 12. Tottenham hawajawahi kutoka sare katika michezo ya UEFA Champions League hatua ya makundi waliocheza nyumbani. Wameweza kushinda michezo 10 na kuweza kupoteza michezo minne. Olympiacos hawajawahi kushinda katika mechi 12 za UEFA Champions League, wamedraw michezo miwili na kupoteza michezo 10. Harry Kane wa Tottenham Hotspur amefunga magoli 5 katika michezo mitatu ya mwisho aliyocheza na timu zinazotoka katika taifa la Ugiriki katika mechi za Ulaya.